Siwezi kusema lolote, lakini Barnaba karibu. Kama una lolote waandishi, ongeeni naye kabla sijamfanyia tour ya kasri langu.
Jamani wanahabari, hongereni kwa kazi nzuri. Asante. Mungu awabariki. Mimi nafurahi ambavyo mmekuwa mkiripoti, na hii nimefurahi sana leo kuripotiwa kwa sababu sanaa imechukuliwa kawaida kwa miaka mingi sana, na hususan kakaangu Mwijaku ni mtu ambaye tunataniana sana, lakini simweki kwenye kundi la comedy wala nini, lakini namweka kwenye entertainment. Yeye ni presenter, mdau wa muziki na entertainment kwa ujumla, lakini amekuwa more inspired, na leo Mwijaku ameclear watu wanaochukulia entertainment au sanaa kwa ujumla ni vitu vya kawaida. Na nyinyi kama maripota kufika hapa, mmeavuka maji kuja kuripoti ni vizuri sana, kwa sababu kwanza mnatuheshimisha wasanii, lakini cha pili feedback inarudi kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine na watu wasichukulie poa. Na hii sio tu kwa watu wanaochukulia poa kwa sanaa, lakini hii ni kwa wadau ambao wanaamini wakituita sisi ni kama watu ambao ni kadamnasi bora liende. Kwa hiyo kakaangu nikupongeze na nimefurahi kwa sababu umeingia kwenye kasri ukiwa na mama ndani ya ndoa. Kwa hiyo
Kabisa. Kama wewe vile najua mshindo wako.
kama mimi na tutaonana.
Najua. Lakini la mwisho niwaambie tu, Mula njoo hapa.
Mula, Mula, Mula yuko wapi? Yupo hapa.
Barnaba amekuwa kila siku anaonekana na Mula hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna siku leo kumwambia Mula, kwa nini hutaki kuimba? Akamwambia kuna kitu najifunza.
Kweli.
Kwa nini hutoe nyimbo? Akamwambia natoa, lakini sitaki kupusha, kwa kitu najifunza.
Kweli.
Juzi Mula akanitumia kitu, nikamwambia si post mpaka nikuone.
Kweli.
Alinitumia nyimbo yake, nikaisikiza, nikasema nyimbo tamu.
Ndio.
Nikasema sasa Mula kile alichoniambia kuwa anajifunza kinaonekana kwa vitendo.
Kweli, kweli, kweli.
Ukisikia kwanza wewe ulivyopoa, ulivyosimama, ulivyokuwa unazivutia, alafu ndugu yangu alivyokuwa na show na vitu vyake, nikasema sasa Mula amejifunza sasa hivi uko vizuri.
Ndio.
Kwanza nikwambie karibu kwenye game ya Bongo Flava.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi na mke wangu ni mashabiki zako.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo ninachokwambia kaza pale ulipoanzia, sasa hivi ni sehemu yako rasmi.
Kaza una chumba chako kwenye kasri.
Ndio, nashukuru sana. Asante sana.
Na ukizidi kukaza nakupa. Kwa sababu hapa ni sehemu ya wageni, akasema nammilikisha Mula.
Lakini pia mimi niseme hongera sana kakangu Mwijaku, hicho ulichokifanya ni kitu cha maendeleo. Umetumotivate kama mimi hasa mimi kijana wako umenimotivate kwa sababu kakangu tayari anapandisha anamalizia.
Najua huyo yuko vizuri, ana mshindo. Unakuja kutufunga mdomo wewe.
Sana, hongera sana kakangu, shemeji yangu hongereni sana. Mbarikiwe, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Nataka niwaone tena miaka mingine, niwaone hivi hivi.
Nashukuru.
Mji mwingine Mbezi Mbezi iko wapi uko?
Nisione kabisa mji mwingine inshallah. Ndio. Asanteni sana.
Anaitwa Mula. Barnaba, kuna watu wanajenga, wamejenga nyumba za chini, afu unasikia bana mimi nipo Mpiji sijui kule.
Ndio. Nataka nitoe ufafanuzi. Ukienda mamlaka ya ardhi kuna vibali vya aina hizi vimeandikwa mfifito, yani mfifito kumradhi ni nyumba za chini.
Mbili. Mfifito za chini.
Alafu kuna gorofa. Sasa umechukua kibali kipi?
Ipi kibali chako? Naomba nikupeleke. Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unatapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo. Ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga. Ile ni la tano. Anakuambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya tano najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya tano unaweza kusema ni state house. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio anachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako hiyo wekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele. Sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka. Lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani ni mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya.
Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani, kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Ukiongozana na mtu wa sala nawe utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Tumeona umezungumzia kuhusiana na Mwambino, lakini sisi tunataka tufahamu. Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe ukasema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond? Kwa sababu leo umezindua kasdi yako na ameiona hii. Ulipenda kumwambia nini kwenye hili?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida, alinitangulia, alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa. Mimi ndugu yangu wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mimi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na convince vijana wajenge. Vijana waache pombe. Vijana acheni pombe ili tuweze kufanikiwa. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunalala na wanawake ambao hatuendi nao. Unajua leo unalala na mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu. Unachukua nuksi na mikosi kutoka sehemu moja kuja sehemu ya pili, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa hiyo chagua mwanamke wako mmoja, mshee jasho, mtafanikiwa. Cha pili, haukatazi kulewa, lakini usiendekeze pombe. Vijana wengi tumekuwa tukiendekeza pombe mabata. Kuna mtu ukimkuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akosi beach kidimbwi, akosi samaki samaki, akosi wapi. Lazima upunguze vitu ufanikiwe vitu kama hivi. Mimi niwaambie tu mfano, mtu kama Peter Msechu amejenga nyumba kwa miaka 24 na mwenyewe alisema ni mzembe. Mwanaume wa kweli, kijana ambaye hujafikisha 40 huwezi kujenga nyumba kwa miaka 24. Yaani unajisifia nimejenga nyumba kwa miaka 24. No, that is stupid. Umetumia vibaya rasilimali mtu wewe. Umetumika vibaya kwenye taifa. Kijana maximum ambao hujafika 40, jenga nyumba ndani ya miezi 9. Mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9. Nimeanza mwezi wa 3, mwezi wa 12 nimekamilisha nyumba hii hapa imekamilika. Bado kuingia, tuna furniture nimeagiza China ndo zinakuja. Kwa hiyo cha msingi niwaambie tu, kijana ukitaka kujenga achana na yale mambo ukisema nini sijui nijikusanye, hakuna kujikusanya. Ukiamua kujenga fanya kazi. Na niwaambie machawa ambao wanajipiga kelele midomoni huko wanasema sisi ni machawa, sisi ni machawa. Hakuna chawa asiyekuwa na akili. Hakuna chawa asiyefanya kazi. Hakuna chawa asiye focus kwa maendeleo. Chawa anatakiwa uwe mfano wa maendeleo ili tajiri azidi kuamini. Mawazo yako mimi nikimfuata mtu kama Ghalib au nikimfuata mtu kama Kansela Salah, nikamwambia naomba shilingi milioni 100 nikafanye biashara, atakosa kunipa? Kwa sababu anajua uwekezaji niliofanya, anajua thamani ya milioni 100 anaijua. Kwa hiyo nikimwambia nataka milioni 200 nikafanye biashara, hawezi kukataa kunipa kwa sababu anajua thamani ya milioni 200 kwa sababu nimepoteza bilioni 1.3. Sasa imagine mtu kama Doto anakwenda kumuomba tajiri milioni 5 tu atampa, au mtu kama Baba Levo, au mtu kama H Baba, au mtu kama Aristote kajenga nyumba, anajisifia nyumba na uwanja mkubwa anashindwa kutekeleza. Sio sifa, ni utumiaji wa hovyo wa mali ghafi tulizokuwa nazo. Anakaa anajisifia tu nimejenga, umejenga nyumba ya chini unapiga kelele. Mimi nimejenga gorofa. Kama mwanaume kweli jenga gorofa tukuone. Hii hati inasoma Dar es Salaam, waonyeshe hati yake inasoma wapi. Siwezi kukaa na nyumba hati inasoma Pwani. Unakangania kusema hii ni Bunju B kwa Mbowe katikati kabisa na mpaka wa Mpigi Majoe. Yaani unang'aniza kusema hii ni Dar. Ile ni Pwani. Hati inasema Pwani. Ukishakaribia lile daraja lile ni Pwani. Acha kusema sijui hapa ni Bunju kwa Mbowe, tambarare kabisa, tambarare. Tazama majirani zangu. Wewe ukiona umeenda kupata eneo afu eneo liko wazi, hiyo sio Dar.
Da imejaa, da unanunua nyumba unaweka nyumba. Mimi nimenunua nyumba, nimevunja, nimeweka nyumba. Kwa hiyo niwaambie tu, hati yangu ya nyumba inasoma Dar es Salaam, hati zao zinasoma Pwani. Mimi naye nikienda benki mimi nitasikilizwa kabla, nitasikilizwa mimi afu ndio atafuata yeye, kwa sababu hati inasoma Dar es Salaam. VVVIP treatment. Dakika 7 hapa na posta. Nyinyi mmekaa hapa haina haja AC, mnasikia upepo wa bahari unawapiga. Niwaambie tu ndugu zanguni, ukifocus utafanikiwa. Tarehe kama ya leo inshallah Mwenyezi Mungu akiniweka hai mwaka 2025 nitawalika tena wanasema Mpiji Majohe na kwenda kuzindua hoteli yangu ambayo itakuwa hoteli ya kibiashara ya nyota 5. Shikeni hilo nimewaambia. Nitawalika tena siku ya birthday yangu inshallah Mwenyezi Mungu akinipa uhai nitazindua hoteli hiyo ya biashara, ni hoteli ya nyota 5. Mtakuwa hamwendi tena Serena, hamwendi tena sijui hoteli gani, Serena sijui nini, mtakuwa mnasema tunakwenda Mpiji Majohe Pwani walipojenga ndugu zangu. Mke wangu alikuwa anadharaulika sana mtandaoni. Mimi nikabadilisha upepo. Nikasema mke wangu tajiri kuliko mimi. Na watu wote wakaamini mimi nalelewa. Uongo kweli? Heshima alipata hajapata? Kapata. Sasa hivi kila mtu anamuogopa mke wangu, lakini niwaambie ninamzidi mke wangu kipato. Namzidi mke wangu kipato. Mimi hapa namzidi mke wangu kipato. Lakini nilifanya vile ili kutoa respect kwa mke wangu. Watu walikuwa wanamdhihaki, umeolewa na mwanaume sijui anavua shati anafanya nini. Sasa ili kuwatengeneza vizuri, nikaambia huyu tajiri yangu. Kila mtu amemfollow, ana followers sijui 150,000 huko. Wamemfollow, wanajua. Na wanaume wakaingia kwenye DM zake wanaomba maokoto. Niwaambie tu hii nyumba nimejenga mimi na mke wangu. Of course siwezi kusema naye hajatoa sumni yake na mimi sijatoa sumni yangu. Wote tumechanga sumni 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 sumni, tumesimamisha gorofa. Kikubwa tuliamua kufocus kuandika historia, na leo tumeandika historia. I'm so happy.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.